Baada ya Simba Day sasa ni wananchi wanaenda kuadhimisha kilele cha wiki ya mwananchi pale Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa ambayo itakuwa ni siku ya 12 ya mwezi wa 9 2025 kwa uzuri sana. Tutatazama mambo machache kuhusiana na siku hii kubwa, tukiangalia pia kikosi ambacho kinaweza kikaanza, lakini kwa sababu ni tamasha tu vyovyote kocha anaweza kaanza, na kikosi hiki kinaweza ikawa ni kizuri sana kwa ajili ya michezo mingine ikiwepo pia Septemba 16 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yako pia matokeo ya wiki ya mwananchi kwa maana ya zile siku zilizopita, yale matamasha yaliyopita, matokeo yalikuwaje? Tutaangalia rekodi za Yanga toka mwaka 2019 kwa uzuri kweli kweli. Salia hapa hapa Mazoea Media kwa uzuri sana, twenzetu mdogo mdogo, halafu tukayafahamu mengi. Tuanze kwanza na rekodi za Yanga tangu mwaka 2019 ambapo ndipo kilele cha wiki ya mwananchi kilianzishwa. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kuona wiki ya mwananchi inafanyika, ambapo kipindi kile Yanga ilikuwa bado ni ile Yanga ya ombaomba bakuli, chini ya Mshindo Msolla, ambapo Engineer Hersi alikuwa bado hajashika nafasi, alikuwa ni shabiki tu. Kwa hiyo tangu ilipoanzishwa wiki ya mwananchi ni mechi sita sasa, ambapo Yanga imeshinda takriban mara tatu katika mechi hizo, ikitoa sare moja na kupoteza michezo miwili katika kilele cha wiki ya mwananchi. Mchezo wa kwanza Yanga walicheza na Kariobangi Sharks ya pale nchini Kenya, ambapo Yanga ilicheza mchezo huo na kutoa sare ya goli 1-1, ambapo tamasha hili la kilele cha wiki ya mwananchi lilifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mabao yakifungwa na Patrick Otieno upande wa Kariobangi Sharks, ikisawazishwa na Patrick Sibomana Papi wa Rwanda huyo, nakumbuka alipata penati kaweka goli ikawa ni 1-1. Mwaka 2020 Yanga ilicheza dhidi ya Aigle Noir ambapo ilifanikiwa kushinda magoli 2-0, na magoli ya Yanga yalifungwa na Michael Sarpong ambaye alipiga bao dakika ya 59 akiunganisha cross ya Ditram Nchimbi, mwamba kabisa huyu, na baadaye timu hiyo ambayo ilikuwa inafundishwa na kocha Mserbia kipindi kile Zlatko Krmpotić ambaye alifundisha mechi tano tu na akashinda zote, halafu akafukuzwa Yanga, akaingia Cedric Kaze, si ndio? Ilifunga bao la pili kupitia kwa winga wake hatari wakati huo, mwenye mbio nyingi Tuisila Kisinda alipiga bao la pili na hivyo kuondoka na ushindi wa idadi hiyo ya magoli 2-0. Lakini msimu wa kwa maana mwaka 2021 Yanga ilicheza na Zanaco ya pale Zambia, unakumbuka mchezo huu ambao Yanga walilala na viatu, ambapo ilichukua ni dakika 30 tu kwa Yanga kujipatia bao la kuongoza kupitia kwa nani? Heritier Makambo ambaye alimalizia pasi kutoka kwa kiungo wa taifa Faisal Salum, lakini mambo yakabadilika bana, ambapo walipigwa comeback ya kibabe kweli kweli, akiwepo jamaa fulani alifahamika kama Akim Mumba dakika ya 60, lakini mwamba mmoja ambaye baada ya hapo tetesi za usajili zilimtaja sana Tanzania, tunamzungumzia jamaa mmoja alifahamika kama Kelvin Kapumbu ambaye alipiga goli la pili na hivyo kuwafanya wananchi wakaanza msimu kwa maumivu makubwa kweli kweli. Mambo yalikuwa ni moto. Lakini mwaka 2022 Yanga ilicheza na Vipers, mambo yaliharibika tena, ambapo Vipers walishinda magoli 2-0 dhidi ya wananchi, ambapo ni magoli yalikuwa ni magoli ya Milton Karisa pamoja na Bright Anukani, ambayo la kwanza lilifungwa mapema sana kipindi cha kwanza na la pili hivyo hivyo mapema tu kipindi cha pili, mambo yakaharibika. Mwaka 2023 wananchi walicheza na Kaizer Chiefs ambapo walishinda kwa bao 1-0, bao la Kennedy Musonda ambaye aliipa Yanga ushindi. Na hapa sasa moja kwa moja wananchi wakawa wameondoka na ushindi chini ya kocha Miguel Gamondi ambaye alikuwa amechukua mikoba ya Nasreddine Nabi ikiwa na wachezaji wapya kipindi kile kama kina Skud Makudbela.
Ambao waliingia kikosini kwa mbwembwe kweli kweli na jezi yake namba 6 pale kikosini, tambulisho akafanya fanya danadana pale na nini, ilikuwa safi sana. Lakini mwaka jana ambao ni msimu 2024-25 ulikuwa unakaribishwa, tunazungumzia sasa mwaka 2024, wananchi walishinda magoli 2-1 dhidi ya Red Arrows ya nchini Zambia, ambapo Yanga ilipata ushindi huo kwa magoli 2-1 kupitia kwa wachezaji wake, ambapo kwenye kikosi hiki utakumbuka kulikuwa na wamba kweli kweli kama kina Clatous Chota Chama ambaye alisajiliwa kutoka Simba, kina Duke Abuya, Aziz Ki ambaye alikuwa kipindi kile ndo ameongeza mkataba tu, Prince Dube ambaye na yeye ndo kwanza anaingia kikosini na wengine kibao. Kwa hiyo kwenye rekodi ya matokeo katika michezo yote waliocheza iko hivyo, wananchi wameshinda takribani michezo mitatu, akasare mmoja na wakatandikwa michezo miwili ama wakaharibiwa shughuli mara mbili, si ndio? Yes, imekaa vizuri sana. Lakini msimu huu itakuwaje? Wanaenda kucheza na Bandari FC ya nchini Kenya. Bila shaka ni mchezo rahisi kwao, ama wamechagua timu ambayo haiwezi kuvuruga sherehe. Hilo ni swala ambalo lipo kwenye mikakati na mipango yao juu ya mgeni ambaye walipanga kumwalika kwenye sherehe hizo. Kwa uzuri kweli kweli. Tuangalie kwa ufupi, ungekuwa ni kocha sasa, unaenda kwenye hilo tamasha ambalo unatamani uone timu yako inapata ushindi ama inapata matokeo, ungeingia na kikosi gani? Ama ungeanza na nani, ungemwacha nani? Kulingana na shauku ya mashabiki, ungeanza na wachezaji gani? Ama kikosi kingekuwaje kwa upande wako? Sasa mimi ndo ninachukua nafasi ya Romain Folz, kocha wa kikosi cha Yanga ambaye huyu ni mpya na tunaenda kuona boli lake liko namna gani. Kama ni mimi sasa ndo ninaenda kukianzisha kikosi kwenye wiki ama kilele cha wiki ya mwananchi, kwa maana ya kwenye Mwananchi Day. Golini nitaanza na mlinda lango Djigui Diarra kama kawaida kutoka Mali. Alafu mabeki wa pembeni ama mabeki wote nitaanzisha wazawa, kwa maana ya kulia Israel Patrick Mwenda, kushoto Zimbwe Junior kwa maana ya Mohamed Hussein. Alafu katikati kama ilivyo kawaida pacha ya Yanga ni Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Alafu viungo sasa kuna wachezaji wapya ambao wameingia, Balla Conte mrithi wa Khalid Aucho, kawaida sana lazima aanze pale, japokuwa tayari kuna wachezaji kama kina Duke Abuya ambao ni wenyeji tayari kwenye kikosi cha Yanga. Kuna wachezaji kama kina Sure Boy wapo, lakini Balla Conte watu wengi wana shauku ya kumuona mapema ili ikiwezekana dakika 30 waende nyumbani. Mweke pale, halafu sasa juu yake mweke Dumbia, nazungumzia kwenye namba 8. Halafu mawinga wa pembeni, kulia weka Celestine Ecua, kushoto weka Max Nzengeli, halafu pale namba 10 mweke Pacome Zouzoua, ambapo huu utatu unaweza ukawa una switch kwa nyakati tofauti tofauti. Max anaweza kaswitch kulia, Ecua kaswitch kushoto, halafu Pacome anaweza kawa anatokea winga nyakati nyingine, Max anaingia katikati. Yani hapa ni mvurugano na kuwafanya hao viungo wa chini wacheze kwa utulivu. Lakini namba 9 weka jitu Clement Mzize kwa uzuri sana. Hiki ni kikosi ambacho kocha yeyote yule atatamani kuingia nacho, na kimsingi hata Septemba 16 kikosi hiki kinafaa kabisa kuanza nacho dhidi ya mnyama Simba Sports Club kwa uzuri sana, si ndio bana? Yes. Sasa una maoni gani juu ya kikosi ambacho natamani kianze kwenye mchezo huu dhidi ya kwenye mchezo huu wa tamasha la wananchi, kwa maana Mwananchi Day dhidi ya Bandari FC ya pale nchini Kenya? Na vipi kwenye siku ile ya ngao ya jamii, wananchi waingie vipi? Kikosi hiki kinawatosha, kinafaa, ama nani atoke nani aingie? Bana, wananchi tunawatakia kila laheri kwenye tamasha lao, na imani kwamba hawatoiga kilichofanyika na Simba. Walienda kuanzisha ama kufanya kitu chao tofauti cha kibunifu, ikiwa bado tiketi hazijamalizika kuuzwa. Walisema zimebaki 4,000, lakini bado hawajatangaza sold out siku moja kuelekea tukio lenyewe, tofauti na Simba ambao walitangaza siku mbili kwamba zimeshanunuliwa kabla ya tukio lenyewe, si ndio bana? Lakini na imani wananchi watajaza uwanja na tunasubiria surprise, nini kitafanyika, nani atatambulisha wachezaji, watakuja na ubunifu upi ambao safari hii Utafanya kilele cha wiki ya mwananchi kionekane tofauti na ilivyowahi kuwa katika misimu mingine yote. Tulishawahi kushuhudia msanii anashuka na kamba Harmonize. Tulishashuhudia wachezaji wanatambulishwa kidesign kitofauti, wasanii kutoka nje, na safari hii kuna watu kibao kutoka nje, maripota kutoka mpaka Brazil, wapiga picha wamekuja. Tunakuja kuona tukio la namna gani bana. Hii ni Mazoea Media, karibia sana nyakati zote kuenjoy na kuhabarika, lakini pia kupata kila ambacho napenda. Subscribe, like, comment, share, mwite na rafiki yako, tupeane support mpaka mwisho. Enjoy.